Hivi majuzi Simba Sports Club walipocheza mchezo wao wa CAF Champions League dhidi ya kikosi cha Vipers, unakumbuka mchambuzi Shaffih Dauda aliweza kusema kwamba ni bahati yao tu kwa sababu wale Vipers ni wadhaifu na vitu kama hivyo, lakini leo ameweza kuandika andiko ambalo limewatabiria wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Young Africans, licha kusema hivyo kuweza kufika hatua zinazofuata. Anasema timu zetu zote mbili kwenye mashindano ya CAF, Simba CAF Champions League na Young Africans CAF Confederation Cup, zote zipo kwenye nafasi nzuri, anasema ya kufuzu hatua ya robo finali kwenye mashindano wanaoshiriki. Kila timu inapigana kuangalia inafuzu bila kusubiri matokeo ya timu nyingine kwenye makundi yao. Simba fainali yake itakuwa dhidi ya Horoya na Young Africans dhidi ya Monastir. Timu zote zikifanikiwa kuchukua alama tatu kwenye mechi zao zijazo pale kwa Mkapa, zitakuwa zimejihakikishia kufuzu robo fainali kabla ya mechi za mwisho, akisema kwamba wana nafasi nzuri sana bwana Shaffih Dauda kuhusiana na timu zetu za Young Africans pamoja na Simba Sports. Sawa. Sasa Simba tunafahamu iliweza kushinda 1-0 dhidi ya kikosi cha Vipers kutoka pale nchini Uganda, wakati ambapo ilikuwa ni 2-0 kwa Young Africans, 2-0 inamaanisha 1-0 kwa Simba, 2-0 kwa Simba. I mean 2-0 kwa Young Africans dhidi ya kikosi cha Bamako kutoka pale nchini Mali. Mambo yakawa hivyo kwenye kombe la shirikisho. Vipi unaiona Young Africans robo finali ama Simba robo finali? Ni ipi itaaga mapema? Ni ipi itakula zaidi milioni 5 5 za Mama Samia? Mpaka sasa hivi Simba Sports anaburuzwa akiwa ameburuzwa kwa takriban milioni 20. Namna gani bwana? Mambo yako hivyo.